Eneo la Salgaa-Sachangwan katika barabara kuu ya Nakuru kuelekea Eldoret limekuwa na ajali za mara kwa mara huku Wakenya wengi wakipoteza maisha yao. Lakini sasa hali ya utulivu imeshuhudiwa na ajali kupungua kutokana na upanuzi wa barabara hiyo ya kilomita 11.5 kati ya Kibunja na Mto Molo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Maryanne Nyambura.
Salgaa ni jina ambalo huleta hofu punde tu linapotajwa kutokana na ajali zinazoshuhudiwa katika eneo hilo na maafa ya mamia ya watu. Mwaka 2009 zaidi ya watu 100 walifariki baada ya lori la mafuta kulipuka walipokuwa waking'ang'ania kuchota bidhaa hiyo. Rachel Maru ambaye ni mkazi wa eneo hili anatupa taswira ya jinsi hali ilivyokuwa wakati ajali zilipotokea. Yeye pamoja na Wasamaria wema walikuwa mstari wa mbele kuamka usiku ili kuwaokoa manusura wa ajali.
Vitu ambayo tulikuwa tunatumianga kwa first aid haikuwa inakaa kwa muda, ati unaletewa vitu ambazo unaweza tumia within a week unakuta imeisha, ama within a month umetumia karibu tatu.
Leo hali ni tofauti. Salgaa imebadilika na kuvaa sura mpya baada ya mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu kupanua barabara hii kuwa na njia mbili, mradi ulioanza Aprili mwaka jana. Wahudumu wa magari wanaotumia barabara hii hukumbana na ishara za trafiki ambazo zinakisia kumtahadharisha kuwa makini na mwangalifu. Mamlaka ya kitaifa ya barabara kuu inasema kuwa mradi huu umekamilika asilimia 98 na kugharimu serikali takriban milioni 700. Aidha, KENHA inadai kuwa uharibifu wa ishara za trafiki umeongezeka. Swali ni je, upanuzi wa barabara hii ndio suluhu kamili kumaliza visa vya ajali? Ni msimu wa sherehe za Krismasi na miaka ya hapo awali ajali nyingi zilishuhudiwa katika barabara hii. Lakini hali ni tofauti sasa kutokana na utengenezaji wa barabara, madereva na abiria wakipata nafuu kwa sasa.
Nilikuwa na uoga sana, uoga ilikuwa mingi, kwanza wakati ya mvua nini, kulikuwa na accident sana.
Solomon Maina amekuwa katika biashara ya usafiri kwa zaidi ya miaka 20 sasa, kuelekea sehemu tofauti tofauti nchini. Leo anatabasamu na kuhisi salama anapotumia barabara hii.
Na travel kutoka Nakuru kwenda Kisii. Hii barabara huwa inatumia kila wiki. Saa hizi naweza toka nyumbani hata kama ni usiku, especially hata ikifika Jumapili, mimi huwa napenda sana kuja usiku. Jumapili jioni ndio nasafiri. Inakuwa ni barabara mzuri, hata haina jam.
Tumefurahia sana kuhusu vile serikali wametengeneza barabara kutoka Chesangwan hadi huku.
Maafisa wa polisi sasa wakisema kuwa ajali zimepunguka maradufu. Barabara hii huunganisha Kenya na mataifa mengine kama vile Uganda, Rwanda, Burundi na Sudan Kusini. Maryanne Nyambura, runinga ya Citizen, Salgaa, kaunti ya Nakuru.